TotalEnergies is proud to have launched the Startup of the Year Challenge in 32 African countries. Local juries named 3 laureates per country: Best Business Creation Project, Best Existing Startup Under 3 Years, and Best Female Entrepreneur. TotalEnergies congratulates the winners who will receive financial support, visibility, and personalized coaching. Discover the prize-winning projects on startupper.totalenergies.com.
Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi hiki maalum ambapo kampuni ya mafuta ya TotalEnergies Marketing Tanzania Limited inakuletea utoaji wa zawadi kwa wale washindi wa lile shindano la TotalEnergies Challenge Startup of the Year, ikiwa ni kwa mwaka wa tatu mfululizo, ambako leo zawadi hizi zimetolewa katika hoteli hii ya Grand Hyatt Kilimanjaro. Kuwaletea basi kipindi hiki naitwa Pascal Mayalla. Tuingize hapo ndani twende tukashuhudie tukio lenyewe la utoaji tuzo.
The second award for the Best Female Entrepreneur of the Year goes to none other but Hellena Silas of Waste Into Eco. Let's put our hands together for Hellena, ladies and gentlemen. Outstanding.
Wapenzi watazamaji, mzungumzaji wetu wa mwisho au mshindi wa tatu, lakini sio kwamba ndio watatu, washindi watatu wote wanalingana, ni mwanadada. Mnaweza mkamuona mwanadada mrembo alafu yuko mbele ya matofali. Watu walitegemeaga warembo wanakuwa mbele ya vipodozi. Dada, jina unaitwa nani? Iweje we mrembo uko mbele ya matofali?
Okay. Kwa majina naitwa Hellena Silas, ni mkurugenzi wa Arena Recycling Industry. Arena Recycling Industry ni kampuni changa inayojihusisha na ukusanyaji wa takataka za plastic na kuzifanyia urejeshaji katika utengenezaji wa matofali. Matofali yetu sisi haya yametengenezwa kwa kutumia takataka za plastiki na mchanga na hayana simenti hata kidogo na wala hatutumii maji. Lengo la kufanya hivi kwanza ni kutunza mazingira kwa sababu takataka za plastiki ni changamoto ya dunia na zaidi ya tani zaidi ya milioni 8 hurekodiwa kila mwaka kutupwa baharini. Hiyo huathiri mazingira ya viumbe hai na hupelekea mabadiliko ya tabia ya nchi. Hivyo basi sisi tunachokifanya ni kuweza kutatua changamoto hiyo, lakini pia changamoto nyingine tunayotatua ni changamoto ya ajira hususan kwa vijana na wakina mama, lakini pia tunatumia matofali yetu pia kujengea katika miradi, na kwa sasa tumeshafanya miradi mbalimbali katika wilaya ya Temeke kujenga matundu ya vyoo kama unavyoona hapa. Na kwa nini tunajenga katika matundu ya vyoo au vyoo? Ni kwa sababu matofali hayo kwanza ni waterproof, yamekuwa recommended kujengea katika sehemu zenye maji maji, lakini sio limited kwamba tunajengea tu vyoo. Hapana, unaweza kujengea jengo la aina yoyote. Lakini pia tuna product nyingine ambazo ni kama hii pavement, ambazo hizi unaweza ukaweka chini kwa ground kwa ajili ya kusaidia kusipokuwe sehemu isiwe na matope wala isiwe chafu. Yeah, asante sana.
Na labda utueleze kidogo ulianzaje mpaka ukawa mbunifu? Wewe unaonekana mrembo, ulitegemea utabuni vitu vya urembo, vipodozi, matofali.
Okay, asante sana kwa swali zuri. Kwanza mimi ninapenda sana kufanya kazi na jamii. Tangu nikiwa chuo nilikuwa nikivolunteer katika organizations zinazofanya kazi za kutatua matatizo katika jamii. Na mazingira ni kitu ambacho nakipenda tangu niko mtoto. Niliweza kupata nafasi ya kuhudhuria mkutano wa Umoja wa Mataifa ulioandaliwa na UN Environment, na katika mkutano ule tuliweza kujadiliana Tuliweza kujadiliana malengo 17 endelevu ya dunia ambayo tunaita Sustainable Development Goals. Na katika malengo hayo nilivutiwa sana na lengo namba 14, Life Below Water, maisha chini ya bahari, ambapo inaonyesha kwamba takataka za plastiki zinaua viumbe 100,000 kila mwaka. Hii husababisha kutokuwa na bahari ambayo ni safi, kutokuwa na bahari ambayo haina viumbe, lakini pia takataka hizi huweza zikiwa zinazagaa katika mazingira hubadilisha ule mchanga kutokuwa na rutuba, au hivyo husababisha watu wanaofanya kilimo kuweza kutopata mazao yanayotakiwa. Lakini pia plastic inakadiriwa kuto kuoza, I mean inakopo haiozi, sio kukadiriwa, nasema kwamba plastic kama uhalisia wake haiozi. Kwa hiyo inaweza ikakaa zaidi ya miaka 500 mpaka kuja kuoza. Kwa hiyo unaona hiyo ni changamoto kubwa ambayo ipo katika hilo swala. Kwa hiyo nikawa nimeona kwamba okay, wenzetu wanafanya nini kumanage hizi takataka za plastiki. Nikagundua kwamba kupitia mtandao unaweza ukafanya reuse, reduce na kurecycle. Lakini mimi nilikuwa nataka kufanya business, nikaja kugundua pia recycling unaweza ukafanya biashara ya kurecycle huku ukiwa una solve tatizo la kimazingira. Lakini nilikuwa sijui ni jinsi gani nitaanzia wapi na nini, ndio hapo nilipoanza kufanya research. Kwa Tanzania recycling sio kitu ambacho kinafahamika na watu wengi. Kwa hiyo nilijaribu kufanya utafiti kupitia taasisi za kimazingira na NGO za kimazingira, kwa sababu kuna NGO ya kimazingira nilikuwa na volunteer, nikaweza kupata ujuzi kuhusiana na mambo ya recycling unafanyaje. Lakini teknolojia hii kwa Tanzania ni mpya. Niliweza kuendelea kufanya lile wazo langu ambalo nilikuwa na nimesoma research papers mbalimbali kupitia mitandao ya internet na kuweza kuona kwamba plastic unaweza ukabadilisha kwenda katika mafuta, ukabadilisha katika kwenda vifaa vya ujenzi, katika mbao, lakini sikuweza kujua ni jinsi gani. Kupitia kutaka kujua zaidi, nilianza kufanya majaribio nyumbani. Nilikuwa nikichukua sufuria tu la nyumbani na kuweza kuangalia zile plastiki ukiweza kuzi melt zinaweza kufanyaje. Nikawa natengeneza kila siku mpaka nikapata formula ya kutengeneza tofali. Hivyo ndo nilivyoanza.
Na Total imekusaidiaje na unaiambiaje na kuiambia jamii kwa kifupi?
Asante sana. Kwanza Total kwa hii award ambayo tumeipata inaenda kutusaidia sisi kuinstall mashine ambayo itakuwa ina uwezo wa kuzalisha tofali zaidi, kwa sababu sasa hivi hatuna uwezo wa kuzalisha tofali nyingi. Lakini pia kupitia mentorship watakayotupa itatuongezea ujuzi na pia maarifa ya kuweza kumanage biashara zetu, kwa sababu bado tunakuwa, tunahitaji kujua tunaweza kumanage vipi finances, tunaweza kumarket vipi product kuweza kuwafikia watu, tunaweza vipi kutunza kumbukumbu na rekodi za biashara zetu, hata pale tutakapokuja kupata mwekezaji hatukute tuko ready kuwa invested, kwa sababu kuna nyaraka nyingi ambazo zinahitajika, lakini hatujui tunaweza tukaziweka vipi. Kupitia huu mwaka mmoja wa Total utakaotuweza kutumenta, itatusaidia zaidi kuweza kukua kimaarifa na kiujuzi zaidi.
Asante sana. Na wapenzi watazamaji, angalia vizuri namba ya huyu dada. Wale ambao mnajenga nyumba, wajenzi, hata wale ambao mlishajenga nyumba, hasa maeneo ya beach side, piteni huku Kunduchi. Huku Kunduchi, angalia nyumba, kuta zimelika na maji ya bahari. Kumbe matofali haya hayapitishi maji. Kwa hiyo hata kama umeshajenga nyumba yako na una ukuta nje unaliwa, usireplace tena kwa yale matofali ya cement. Tafuta huyu dada, piga hii namba, nenda hapo Sinza Kumekucha, Mzinga, Mwanagati, kaulizie matofali ya plastiki. Haya matofali hayapitishi maji. Hata maeneo ya Mbezi Mbezi tu za kawaida huku Mbezi Beach, kuna baadhi ya maeneo unapita unaona kabisa maji ya chini yamekuja juu, water table iko juu sana, kwa hiyo ukuta unaloa, unalika. Watu wanaotengeneza cesspits za maji machafu, haya ndio matofali ya cesspit. Sasa maji hayapenyi. Dada, hongera sana. Mpenzi mtazamaji, hapo nyuma unaona ni background ya wana Total wale wa idara ya mawasiliano. Na kufikia hapa, mpenzi mtazamaji, tumefikia mwisho wa kipindi hiki maalum Cha utoaji wa tuzo na zile zawadi kwa washindi wa Total Challenge Startup of the Year, hii ikiwa ni mara ya tatu. Kwa niaba ya TotalEnergies Tanzania, timu yangu ya PPR naitwa Pascal Mayalla. Asanteni na kwaherini.
Energy is reinventing itself. That is why Total is transforming and becoming TotalEnergies.